Tunaanza kupaona hadharani. Hawa watu wana mahusiano, wamerudiana muda tu, na msemo wangu ni ule ule, wanapika na kupakua.
Kwa Marioo.
Kajala na Harmonize, tena wala sio kwa Marioo, kwa Kajala. Yes.
Nikajua Konde Gang wanaenda Konde Gang HQ kule.
Na Juma anajua. Ni vile tu Daktari Juma anaamua tu atuambie story gani, story gani aache.
Sorry gani asituambie.
Juma Lokole anajua.
Lakini kweli anajua.
Anajua.
Marioo kamwalika babu bwana.
Subiri, subiri, subiri kwanza. Tuanze kumsema Juma Lokole kabla hajafika huko kwa Marioo.
Ndio. Ndio.
Kweli Juma kushindwa kutuambia hili swala. Na ukumbuke yeye ndo alienda mpaka akapigana kule kwa kina Mwijaku kwa kutetea hili swala.
Nakumbuka. Ndio. Na kipindi kile Juma alikuwa anafichwa.
Okay.
Though mahusiano ya hawa watu kila mtu kaona, upande wa Kajala umeona, upande wa Harmonize umeona kwamba ni wakati wa kuwaambia Watanzania, jamani, sisi tunaendelea dhahiri shairi.
Okay. We.
Masuala ya siri tena yamepitwa na wakati.
Yani. Na
Kwa hiyo Juma kweli anajua. Baadhi ya watu wengi wanajua.
Ila anachagua ubaya wa kuandika.
Ndugu yangu Lamata anajua.
na anajua.
Chris Outfit anajua. Baadhi ya watu wengine wa pale DSTV wanajua. Kwa hiyo ni jambo la kueleweka.
Na ndio maana watu wengi walishangaa baada ya kuona video ya ambayo zilikuwa zinatembezwa kadi. Mtu wa kwanza kabisa kuonekana kwenye ile video alikuwa Harmonize.
Sasa si unaona.
Alafu aliyeiposti alikuwa Paula. Na tukitazama vizuri kwenye ile video ambayo alipata kurekodiwa kwenye mpira, ilikuwa ni Samia Cups kama sikosei.
Yeah, kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Yes, Samia Celebrities Cup. Pale tulimuona Paula kama amemnyali fulani hivi Harmonize. Lakini huku kaposti wa kwanza, watu wengi walikuwa wako kwenye sintofahamu, wakawa wanajiuliza
Jambo la kidunia hilo. Watu wako kwenye mahaba na inshallah Mungu afanye wepesi. Mdogo wangu Harmonize avae, avae, avae tena usiku leo patachimbika. Amara's birthday party.
Tunayo na tunatamba nayo.
Watu wanavaa nguo nyeupe huko nasikia hatari.
We.
Ndio.
Maana Marioo hakumwalika Harmonize kama msanii mwenzake, akasema kabisa babu.
Elewa neno babu.
Sasa kutakuwa na mababu wangapi?
Babu ni mmoja tu, babu ni Harmonize.
Na yule mwingine babu mzaa Paula, yule mwingine.
Yupi, yupi? Yule si babu kwa upande mwingine. Na wakati uhusiano la Kajala na Harmonize linaendelea, ni msiba mkubwa kwa Abigail. Abigail walifika mahali wakawa na uhusiano official kabisa yeye na Harmonize. Yes. Ehe, kwa hiyo tangu hapa juzi kwenye tamasha la Rais Samia tukaona Abigail kaenda kivyake stejini, Harmonize kaingia kivyake, nikaona tayari mambo yameshamalizana. Kwa hiyo though ni msiba, lakini uzuri kuna mahali hawakufikia Harmonize na Abigail.
Okay.
Kwa hiyo Kajala anasherekea, Abigail analia.
Na natamani nifahamu kitu hapo. Mara mwisho tumepata nafasi ya kusikia kuhusiana na swala la Abigail, tulisikia bado bikra.
Ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Wa kwenye mitandao.
Na yeye aliwahi kusema kwamba mpaka atakapoolewa atakuwa tayari kwenye hayo mambo mengine.
Wewe unamjua Young Lu? Wewe unamjua Young Lunya nini?
Abigail. Mbuzi.
Ya Lunya, mbuzi. Sisi walikuwa wako kwenye lebo moja.
Unamjua Konde? Anayezungumza hayo maneno ni nani?
Abigail.
Ni Abigail.
Mwenyewe. Inaweza kuwa maneno kama ya kakaaji ya kufurahisha soga. Mtu mwache mtoto. Abigail ni mtoto mzuri, anaimba vizuri, bado kana nidhamu, bado katoto, kana nafasi ya kufanya mengi mazuri zaidi ya haya.
Ni mpole. Oh, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na binafsi mimi nimtakie kila laheri Abigail. Ana usimamizi mzuri, kwa hiyo Mungu amfanyie wepesi pia Abigail.
Amina.
Kifupi Abigail hayuko poa sasa hivi. Boyfriend wake karudi,
Kaibiwa
Karudi mjengoni.
kaibiwa.
Sawa, Damai, tumegusa mahusiano ya watu maarufu hapo.
Ndio.
Watu jana pia walikuwa wanalishana mishikaki bwana. Kaka Nasibu na
Na Zuchu.
na Zuchu.
vimishikaki ni vilikuwa vina
Nasibu na Zuhura wanapendana. Zuchu anapendwa sana na Nasibu. Lakini tatizo
yaani umeongea tu kwa sababu basi bora
kachanganyikiwa.
Hamna, yani
Pole.
tustopishe.
kama ile pale imezima ile. Ina maana interview.
Pole. Sijui nitumie neno gani? Hakomi.
Baada ya siku mbili tatu utamuona Manara kanyanyuka anazungumza mengine. Kwa hiyo nitoe pole, lakini pia jamani nimuombe msamaha. Mambo mazito haya. Pressure inampanda kaka Haji, pressure inamshuka kila saa anaenda chooni, kaka yetu jambo limemfika. Yaani limemfika hapa.
Baba Levo anasema Haji hana makosa kwenye lile kwa sababu ni kawaida yao watu maarufu na kama machawa pia kuwazungumzia matajiri wanapokuwa na watu wengine. Unahisi Baba Levo ipo sawa kwamba Haji hakuwa na kosa lolote kumzungumzia Gharibu, Diamond na kina Alikiba?
Kosa analo, ila tu Baba Levo anajaribu kumtetea. Jamani, inatia simanzi. Hili tatizo ni kubwa. Waliotajwa kwenye zile sauti wamsamee tu kaka Haji. Maisha mengine yaendelee. Ni jambo la kusikitisha. Na hakuna kitu kizuri kama kusameheana. Yaani alichokiongea unaweza ukasema kwamba ni mkosi. Ya, ni mkosi. Juzi kaachana na Zailisa, leo siri zinakuja kutoka kama hizi kwa mtu ambaye anaheshimika kama yeye. Na kuna kijana mmoja alishawahi kusema kwamba Haji kaka yangu alianza kuwakashifu Simba na kiongozi wao. Ipo siku tutayasikia ya Yanga.
Ya Yanga.
Sasa naona yamefika. Mungu amfanyie wepesi.
Ile siku tulikuwa tunaisubiri.
Mungu amfanyie wepesi.
Sawa sawa. Jana nilipata nafasi ya kuzungumza na Rushaina.
Ndio.
Nilimbembeleza sana. Nikamwambia Rushi, kwenye haya yanayoendelea ya Haji Manara na hizi sauti, pengine labda una lolote la kuzungumza.
Ndio.
Rushaina akasema, kwa kweli siwezi kuzungumza chochote. Alishindwa kuzungumza chochote kwa maana pengine kile ambacho kilisikika ama kilionekana kwa Haji Manara pengine ni desturi, ndio maana Rushaina alishindwa kutoa neno lolote kwenye hili. Pengine labda wewe unataka kulizungumziaje kwa hili? Rushaina kugoma kabisa kulizungumzia, sema hapana, siwezi.
Wanakwambia adui yako muombe njaa. Siku hizi maex wanaombeana njaa.
Ama.
Watu wakishaachana siku hizi wanageuka uhadui, na uadui ambao hauna mbele wala nyuma. Tuhakikishe tu mapenzi yakiisha yameisha. Siwezi kuamini kwamba Rushaina sasa hivi awe na huzuni kama nilionayo mimi. Mimi nitakuwa na huzuni, nasikitika, namuonea huruma kakaaji kwa kile kilichompata, kwa sababu kiukweli amedhalilika.
Kwa sababu yule ni ndugu yetu. Sawa sawa.
Ustaarabu wake, Alikiba anamuitaga mtoto wa Kariakoo mwenzie, leo hii anatokea haya. Ghalib, unajua kaka Haji mtoto wake aliyezaa na moja kati ya wake zake amempa jina la Ghalib. Leo hii unasikika unamsengenya. Kiukweli amedhalilika na sio kwa ubaya, lakini Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Waliotajwa, narudia tena, wamsamee, ameteleza kama ambavyo ipo siku na wao waliotajwa kwenye sauti hizo watateleza.
Sawa sawa.
Sawa. Tulikuwa na Haji bwana, lakini kwenye upande wake huo wa mahusiano ametoka kuachana na Zailisa. Zailisa naye inaonekana bwana kawa wa moto sana. Ndani ya wiki mbili hizi mara tuliona video kama harusi hivi, sherehe jana Meja Kunta bwana, watu wapo supermarket wanachukua mahitaji ya nyumbani.
Ndio.
Tena unaambiwa penzi paja. Kwa mujibu wa Juma Lokole.
Wewe.
Juma nao utasutwa. Maana kamwambia mpaka Rushaina anatembea na Ndaro, lakini Rushaina amegoma jana.
Jambo la Rushaina na Ndaro ni kweli.
We.
Ni kweli.
Lakini za Zai na Meja
Lakini Zailisa na Meja, hapana, ule ni wimbo.
Okay.
Naongea tu kwa mapenzi, sio kwa ubaya.
Okay.
Ule ni wimbo, na alichokifanya Daktari Juma hakufanya kitu kibaya. Habari zilimfikia, lakini mwisho wa siku akapewa taarifa kwamba ule ni wimbo, lakini sio kwa ubaya.
Okay.
Inawezekana ukuta wanakataa kataa, labda wanasingizia, manake Daktari Juma ametoa dozi za kitoto. Lakini ninachokifahamu mimi ni wimbo. Ni wimbo mpya wa Meja Kunta na Zailisa ndo anakuwa video vixen kule.
pengine ingekushangaza sana kuona kwamba ni kweli Zailisa ameingia kwenye mahusiano na Meja, au ingekuwa ni sawa?
Meja naye binadamu, mdogo wangu yule, hana neno, mstaarabu, mpole, ana vitu vyake.
Pole. Hana mambo mengi.
Na ana mke mkali, ana girlfriend, yani ana girlfriend mkali sana.
Kama Mwarabu fulani hivi.
Lakini kwa kila mtu ana uzuri wake, lakini kwa Zailisa tulie kidogo.
Maana Zailisa haingii kwenye
Si unataka so yani unatoka CRDB unaenda kwa wakala? Hapana.
hapo sasa ndo
Sisi tunataka atoke CRDB benki, aende NMB benki.
lakini Meja anataka kutoka CRDB aende kwa wakala kwenye kibanda.
Yani kwa Meja ni kama vile anatoka CRDB anaenda kwa wakala. Sio kweli jamani.
Inakuwa haijakaa sawa.
Huo ni uongo, anatudanganyia.
Hapana, ile ni video.
Itakuwa ni wimbo.
Ni video, ni wimbo tena, yeye ni video vixen ndio.
Mahusiano ya watu mastaa yanaendelea, kila mtu maisha yana fujo ni nyingi, lakini wanasema Harmonize imekuwa kama mlevi hivi wa penzi la Kajala, yani yeye amebakia kila siku tu Kajala Kajala.
Anashuka mapenzi. Anasema kabisa kama umbali ulikuwa ni kale ka distance, basi Amara katualika kwenye birthday kale ka distance kaondoke kwa namna fulani.
Mimi niliwahi kuambia hawa watu wana mahusiano.
Ya kimya kimya.
Kajala na Harmonize wana mahusiano. Na alichokuwa anakifanya Kajala alikuwa hapendi mambo ya public.
Ya public.
Na ndio maana wakati mwingine Harmonize anaweka kitu anafuta.
Okay.
Anaweka kitu anafuta. Yes, na
Akiweka anaambiwa we shusha.
wamesharudiana. Kitambo tu wamerudiana kitambo tu.
Anaambiwa shusha nitakuchapa. Okay.
Na kurudiana kwao kwa Harmonize na Kajala.